Kwa wale wote waliokuwa wamefika katika mji huu ama katika kaunti ya Lamu, kwa hakika wamekuwa na usiku wenye masaa machache sana, wengi wakisubiri kuche angalau waone yale ambayo wameandaliwa katika hafla hii ambayo kwa kweli imehudhuriwa na watalii wengi tu sana wa ndani ya nchi na pia vile vile nje ya nchi. Kwa kauli mbiu kwa wakazi wa Lamu ni kwamba atakaye naye. Sijaipata ufafanuzi wa kina, lakini baadaye naamini tunaweza kupata nini maana halisi atakaye naye. Lakini kwanza tuanze na vidokezo kwa hivi sasa, ambapo mtazamaji, hali ya sintofahamu imetanda baada ya kifungo ambacho alipewa jamaa mmoja aliyetuhumiwa kwa kuwabaka wanawe wawili, mmoja wa miaka 7, mwingine wa miaka 8. Hiki ni kifungo cha maisha. Kumbuka jamaa huyu alikwenda kukata rufaa, lakini baada ya rufaa hilo ambayo alikuwa anapinga miaka 20 aliyohukumiwa, mwisho wa kwisha amehukumiwa kifungo cha maisha. Mtazamaji, ni mahakama ya Thika imedinda kumwachilia mtuhumiwa Daniel Manyeki licha ya mahakama ya Kiambu kubatilisha hukumu dhidi yake. Mahakama ya Kiambu ilikuwa imeagiza kuwa kesi dhidi ya Manyeki ambaye ametumikia kifungo cha miaka 17 gerezani iangaliwe upya baada ya mmoja wa watoto wake anayedaiwa kubakwa na ambaye sasa na umri wa miaka 24 kuiambia mahakama kuwa ushahidi wake haukuwa wa kweli na kuwa alishurutishwa na jamaa zake pamoja na polisi kutoa ushahidi wa uongo, kwani kulikuwa na mzozo wa urithi wa mali ya shilingi milioni 50 ya babuye. Mwenyeki angali anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru huku kesi hiyo ikipangiwa kusikizwa tarehe 4 Disemba.
I will grant the respondents time to respond to the application before any order for release of the suspect can be given. So we'll mention this matter on Wednesday next week before court number 1.
As at now, my client is an arrested person, and we are telling the court through the application we've made and our submissions, the oral submissions we made in court, that his right as an arrested person must be respected. The Director of Public Prosecution has not proffered even a single reasonable doubt, a compelling reason to continue incarcerating my client. They have not charged him 7 days later. They have not made the decision to charge. They didn't even come with any application seeking to hold him.
Babangu akifungwa nilikuwa na around 13, 14 years. Yeah. Tunampenda sana na tungefurahia akiwa kama mzazi wetu, akiwa karibu nasi.
Kukaa kifungwa nilikuwa one old year. So nishaimuona na tunataka justice juu tumemiss guka sana, hatuna guka mwingine, tunataka tu guka arudi.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Kenya ambayo ilikuwa inawakilishwa na kaunti ya Murang'a iliweza kukabidhiwa tuzo hapo.